Habari gani Mwanakeo TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa Keo TV. Mmoja wa mawakili wasomi kutoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye anaitwa Gaston Shundo. Gaston Shundo ametupa good news, habari njema kwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na nukuu maneno ya Gaston Shundo, na nukuu: "Viongozi wa Chadema mkoa wa Kigoma waachiwa huru na mahakama. Hatimaye mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Kigoma Rajabu Abujoro na wenzake wanne waliokuwa wanatuhumiwa kwa makosa ya ugaidi wameachiwa huru leo tarehe 10 Februari mwaka 2026. Asante Watanzania wote mliosaidia jambo hili kwa namna yote ile. Mungu awabariki sana." Mwisho wa kunukuu haya maneno kutoka kwa wakili msomi kutoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye ni Gaston Shundo. Kama Mwanakeo TV, ningependa kuona maoni yako katika sehemu ya comment section hapo, ukishusha maoni yako kuhusu hichi ambacho ameandika Gaston Shundo. Na nukuu maoni ya watu hapa katika eneo la comment section. Wa kwanza anaitwa Nascob anasema, "Gaston, waambie wazee wa Kigoma waje Dar es Salaam pia waweke kambi ili wasambaze upupu daa yote, yani mass fasting wote." Ametukana kidogo, siwezi kusoma, lakini Msanga anasema Mungu ni mwema, lakini mawazo tofauti anasema asante Mungu kwa kuimulika haki yako. Lakini The Northern Revolution anasema tukisema hii nchi inaongozwa na wajinga mnatuona wabaya. Okay, kwa hiyo tuseme magaidi wameachiwa. Kabla ya kupelekwa mahakamani, serikali ilifanya uchunguzi kiasi gani hadi kuafikiana kuwapeleka mahakamani viongozi wa Chadema? Lakini Msakatonga anasema kwa hiyo magaidi wameachiwa, hahaha, vituko kweli kweli. Haya, wamwachie Tundu Antipas Lissu mhaini atawale. Ametukana kidogo kusoma, lakini Godfrey Kihabi anasema ashukuriwe Mungu wa mbinguni. Lakini Mtongele anasema we are good, Mungu ni mkuu. Anasema wanatema bungo, wanatema bungo taratibu. Lakini Amlak anasema good news. Lakini Mvuvi Nyasa anasema ametukana kidogo siwezi kusoma, lakini Mvuvi Nyasa pia amesema good news. RSM anasema tunashukuru sana. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wametoa katika chapisho la wakili msomi kutoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambaye ni Gaston Shundo. Tukutane wakati ujao katika maswala mbalimbali ya kisiasa ndani ya siasa za Tanzania, nje ya siasa za Tanzania na pia siasa za dunia. Bye bye.